Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Nandy amekuwa na wasiwasi kidogo kuhusiana na kitu ambacho amekifanya nyumbani kwake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy ameweka posti katika official posti kabisa akiwa anaelezea kuhusiana na jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakilizungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinapatikana pale nyumbani kwake. Tunafahamu kwamba Nandy bwana amehamia katika mjengo wake hivi karibuni na mumewe Billnass, na katika mjengo wake bwana kuna vitu vingi sana. Kiwanja ni kikubwa, lakini pale nje landscape ambayo imetengenezwa ni ya kibabe. Anaishi kwenye gorofa, lakini pale kuna gym, kuna swimming pool, kuna garden, paving zimenyoka. Lakini kwenye upande wa garden sasa, pembeni kule ukutani kuna moja kati ya vitu ambavyo ameviweka katika features ambazo zinapatikana katika garden ya Nandy. Kuna mti fulani hivi ambao unafanana kidogo na mti wa Christmas, lakini ni mti fulani hivi ambao unazaa, unaenda alafu unatawanyika, unatawanya matawi, unaenda tena juu unatawanya matawi, unaenda unatawanya matawi. Ni mti fulani hivi ambao unatumikaga sana kwa kivuli. Kuna wengine wanasema kwamba umefanana na mti ambao unafahamika kwa jina la uzazi wa mpango kutokana na the way ambavyo unavyogawa yale matawi. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa Nandy amezungumzia hiyo issue, ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram kutokana na watu wake wa karibu wamekuwa wakilizungumzia sana hili swala, wakidai kwamba ule mti una maana mbaya au una sifa mbaya na ni hatari kwa namna moja au nyingine. Yani wamemtisha, yani unahusishwa na imani fulani hivi za kishirikina, mambo fulani vya kiutamaduni, mambo ya Kiswahili, nadhani utakuwa unaelewa. Kwa hiyo Nandy ameingiwa woga na ameamua kushare hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anawauliza mashabiki zake kwamba kuna watu wake wa karibu wamekuwa wakisema kwamba mti ambao ameupanda nyumbani kwake una sifa mbaya, una historia mbaya, kuna vitu vibaya uwaga unauhusu. Kwa hivyo basi ameomba pia mashabiki waweke maoni yao kuhusiana na mti huo. Je, una nini? Kama unavyoona kwenye video. Sasa nataka hapo usikilize Nandy alichokizungumza wakati anaomba ushauri kutoka kwa watu ambao wanafahamu au wana elimu kidogo ya miti kwamba huu mti una matatizo gani. Msikilize hapa Nandy.
Guys, jamani, nimepata maoni mengi sana juu ya huu mti hapa. Watu wamenipigia simu, dada zangu wananiambia huu mti ni mti mbaya kwenye nyumba, ni mti una historia mbaya sana kwenye nyumba, sio mti mzuri. And kwa wataalamu wa miti, naomba mniambie huu mti una shida gani? Yaani kwa mwenye historia ya huu mti, naomba please aniambie huu mti ni wa aina gani. Sijui ni usogeze, si unaitwa Alikaria, sijui nini. Mimi nimeupenda, umekaa kama Christmas, una shape nzuri and so and so. But I need to know huu mti una shida gani, kwa sababu nimepewa maoni ya huu mti kidogo umenitisha. Kwa hiyo naomba kwenye comment hapo wale watu wanaouza miti na wale ambao washai kupanda, tokea kitu chochote kibaya kwenye nyumba, naomba nijue huu mti una shida gani.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Nandy amekizungumza. Lakini hapa katika caption akaandika kwamba maoni please, nina shida, nini shida ya huu mti? Nandy ameandika hivyo kwamba anaomba maoni tafadhali, ni nini shida ya huo mti? Sasa comment hapa bwana, mambo yamekuwa mengi, watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano DJ Ali B ameandika kwamba utakuwa na Christmas mbili tu, Billnass Chali. Alafu Baba Levo akasema kwamba bwana, achana na washirikina, mti una kivuli kizuri sana huo, wewe ni mtu wa dini, unaaminije ushirikina? Mama, achana na mti, muombe Mungu. Kuna mtu ameandika hivyo. Wolper, mmiliki mwingine huyu wa mjengo hapa town, ameandika kwamba bwana, hapana, sio huo, hata mimi pia niliambiwa nikaogopa sana, nikataka kwenda kuutoa, ila wataalamu wanasema kwamba upo ila sio huo. Mimi ninayo minne. Kwanza bei yake ilivyokuwa ya moto, nikawaza kuutoa, naona sio kweli. Zipo pale, ameandika kwamba zipo pale pale, zipo live. Alafu akamalizia hapa Wolper kwa kusema kwamba na unavyovutia zaidi ukiwa mkubwa pambe tu. Ameandika hivyo Wolper. Kwa hiyo Wolper hapa amekuja kumtoa wasiwasi Nandy kwamba mti ambao watu wanaozungumzia sio ule, ni mti mwingine.
Umeona bwana, kwa sababu hata yeye pia Wolper anayo kama hiyo minne, na awali alivyoipanda tu watu wakaanza kumwambia maneno kama hayo, lakini baada ya kuuliza wataalamu wakasema kwamba sio wa namna hiyo, ila tu imefanana. Sasa hatujajua huu mti una shida gani. Okay, mtu mwingine anasema kwamba bwana, hauna maana mbaya. Nakumbuka kwamba zamani bibi yangu aliniambia kwamba huo mti ni ishara ya kwamba una uzazi mwingi, yani utazaa sana. Hongera Nandy. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huo ni mfakara huo, unaleta mvurugano mkubwa kwenye familia. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, ila yanayosemwa sometimes yapo. Kama hutaki mambo mengi, kata panda mwingine, mbona miti iko mingi? Kwa mtu mwingine anasema bwana, imani zao tu, mimi imani zao tu, mti ni mti, hakuna mtu ama hao waliooteshwa halafu linaua mtu ama lifanye mauzauza, hizo ni imani zao tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kila nyumba yenye huo mti haina baba. Umeona bwana? Kuna mdau amekuja kuandika hivyo kwamba kila nyumba yenye huo mti haina baba. Hatujajua kwamba wanaume anatangulia ahera au mwanaume anakimbia familia, hatujajua, lakini wanasemaga kwamba kila nyumba yenye huo mti ambao Nandy ameuonyesha huwa haina baba. Haya, kwa mtu amesema kwamba bwana, kanisani kwetu umeoteshwa huo mti, upo pale nje na ndio uwaga tunapigiaga mnada sadaka za kubadilisha kuwa hela. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa lugha ya kisaikolojia unaitwa kasurina au orjolio. Ina maana sana jijini Toronto. Historia yake kwa ufupi. Mwanzilishi, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwa urefu sana, ngoja tusome. Amesema kwamba mwanzilishi aliwahi kupanda mti huo akiwa kwake, na siku moja usiku akiwa amelala alisikia sauti mbalimbali, ndipo akaamka na kutoka nje. Umeona? Alafu akaishia hapo. Huyu naye ameamua kuishia hapo, ametuboa. Tunaona alikuwa anaamua kutuchanganya. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Molel Junior amekuja ameweka comment ndefu sana. Huo mti unaitwaje? Una hasara gani? Umeona eh? Na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ameandika kwa urefu sana. Ngoja nijaribu kusomea. Ameandika hivi: sawa, shemu wangu Nandy, huu mti unaitwa Terminalia catappa. Bwana, jina lenyewe gumu. Akaendelea kusema kwamba ni jamii ya familia ya Terminalia, maana kuna Terminalia aina nyingi, mfano Terminalia vocalisi na catappa na kadhalika. Mti huo sio asili ya hapa Tanzania, asili yake ni India au Amerika ya Kusini. Inastahimili zaidi katika maeneo ya joto la wastani na baridi kwa nyuzi joto mpaka 12 centigrade, ambapo kikwetu Tanzania maeneo hayo ni kama Tanga, hasa Lushoto, Arusha kote na Kilimanjaro kote. Faida zake, huo mti una nguzo nzuri kwani umenyooka kwa asili yake. Pia vile vile una kivuli kizuri cha muda mrefu, potential shaders. Lakini pia huu mti unasaidia sana kuzuia upepo mkali hasa kwa wenye magorofa, ila sio korido la Mwijaku. Kuna mtu ameandika hivyo, alafu akamalizia hapa kusema kwamba huu mti unafanya kazi sawa sawa na miashoki. Umeona, yani ni kuzuia upepo. Haya, hasara zake. Akaandika hapa kwamba hasara zake kwamba kabisa kiasilia mzizi wake ni mgumu sana, maana inapenya kwenye miamba migumu kutafuta chakula. So kutokana na hali hiyo, watu wengi sana waliopanda karibu na makazi wanajikuta wakiishia kulalamika kwamba inabomoa msingi, umeona ya nyumba zao au ukuta kupata nyufa, hadi mwingine kusababisha kukosa imani na kuanzisha imani za kishirikina, which sio kweli. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni mti tu wa kawaida kwa mujibu wa huyu mdau hapa. Ukiwa kama mdau na wewe weka maoni yako kama huu mti unaufahamu kwa jinsi ambavyo unavyotazama kwenye video, tuambie una madhara gani. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.